Feisal Salum Toto leo ndo Ijumaa ndo hukumu yake.
Kesho.
Kesho Ijumaa baina yeye na Young Africans. Yanga ambao ndio waliopeleka malalamiko kuona mchezaji wao akiwa na mkataba wao hataki kuitumikia timu yao. Unaizungumziaje?
Mimi nadhani ni wakati wa Young Africans kukaa mezani na mchezaji, lakini pia kulinda kiwango cha Feisal, kwa sababu Feisal ni kijana ambaye bado anastahili kuendelea kucheza katika soka letu, kama si hapa nyumbani basi nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ningefurahi zaidi kama hizi pande mbili zingekutana na kuweza kumaliza huu utata, kama si kubaki Yanga basi akatafute maisha mengine ya soka, kwa sababu Young Africans kwa sasa of course kadri siku zinavyoenda ni kama tayari mashabiki wanaanza kumsahau zaidi Feisal. Nadhani mashabiki walikuwa na shauku kubwa zaidi ya kumuona anacheza michuano ya kimataifa, kwa sababu Yanga ilikuwa inamhitaji zaidi. Ni kweli liko wazi. Mechi sita za kimataifa ni tofauti, unaweza sana kucheza mechi hata 15 za ligi, kwa sababu mechi sita ambazo zinakuhitaji kupata zaidi ya alama 9 ili kwenda katika hatua inayofuata. Kwa hiyo unaweza ukamtumia mchezaji kimbinu tofauti tofauti. Unaweza ukacheza Benjamin Mkapa na Fei namba 10, ukaenda ukacheza nje ya Benjamin Mkapa na Aziz Ki ukapata matokeo. Lakini tuliona hivyo pia mwalimu aliwatumia hapa akina Aziz Ki, Benjamin Mkapa akaenda kule akamtia benchi Aziz Ki Tunisia, akaja akaofa kitu kwenye dakika za jioni, Yanga akapata matokeo. Kwa hiyo kuwa na wachezaji ambao uwezo wao unakuwa unafanana inakuwa ni kitu bora. Lakini kwa Feisal kwangu mimi ambacho naweza nikakiona ni vyema sana na ningefurahi sana kama kesho watakapokutana kwenye shauri lake na TFF, kila kitu kikawa wazi baada ya hiyo, baada ya makubaliano kwamba kipi kimezungumzwa, ili watu wajue kitu gani ambacho kinaendelea, kuliko kusubiri zaidi muda mrefu. Mimi natamani sana kuona kiukweli Fei na Young Africans wanamalizana, kama si kumruhusu kuendelea na maisha mengine ya soka, basi kama wameridhiana aweze kurejea kikosini aende kucheza, kwa sababu Fei bado ana umri mrefu sana kucheza soka. Kutazama ni hazina ya taifa kiujumla, ni mmoja wa wachezaji ambao tunatamani kuwaona zaidi kwenye timu ya taifa kwa ajili ya kuwa na timu ya taifa bora zaidi. Lakini kwa sasa hilo tuachie wao, kwa sababu sisi hatujui kipi ambacho kilifanya Fei akakaa pembeni, lakini pia hatujui kipi ambacho hakinaendelea kati yeye na waajiri wake. Hilo ni swala la kimikataba, lakini as general as a football, Feisal ni mchezaji mzuri na kila mmoja, kila mwalimu anatamani kuwa naye kwenye kikosi, lakini as a discipline kila timu inakuwa na principles zake, na ndio maana Young Africans bado iliendelea kuwaaminisha mashabiki kwamba bado ni mwananchi Feisal na mkataba na Young Africans. Ni kweli hayupo, lakini bado ni mchezaji wa Young Africans kama ambavyo inaelezwa kwenye mkataba.
Young Africans jana kupitia afisa habari wao Ali Kamwe amesema kwamba wanashusha vifaa viwili kutokea nje. Watu wengi wakitazama safu ya wachezaji kutokea nje kwa Yanga iko full, na bado Ali anasema kuna wengine wawili wanaongezeka. Jicho lako linaona nani anaenda kukutana na rungu ama panga pale?
Kiuhalisia ukitazama Yanga kwa sasa hakuna timu ambayo inahitaji maboresho. Kila timu inahitaji maboresho kwa sababu kila msimu unapoisha mwalimu anakuwa na mikakati tofauti tofauti, na ili uwe na kikosi bora ni zaidi uongeze watu ambao ni bora zaidi. Ukitazama first 11 ya Young Africans na watu waliopo nje, uwezo wao unakuwa hautofautiani sana, lakini kwa sasa Yanga inapitia wakati mgumu sana kiuhalisia. Niseme tu wazi, Yanga kwa sasa inapitia vitu kadhaa vigumu. Ukitazama jana tumeanza kumuona Lazarus Kambole, tumeanza kumuona Yakuba amerejea mechi ya kwanza baada ya kukaa nje kwa muda mrefu sana, takriban mwaka mmoja na nusu. Unaweza ukaona ni kipindi kirefu sana. Lakini kumbuka Young Africans tayari ina wachezaji 12 ambao wa kimataifa kwenye ligi ambao tayari wanaitumikia Yanga. Kwa hiyo nadhani ni sehemu ambayo kwa sasa mwalimu huenda akikaa, akiamka, akilala, muda wote anakuwa anawaza afanye nini ili aweze kuafford kikosi chake kuwa bora zaidi, kwa sababu usajili ni gambo. Unaweza ukamtoa mchezaji ambaye licha kwamba amekuwa akikaa benchi, lakini tayari anajua mazingira ya timu, anajua jinsi gani ambavyo mashabiki na mwalimu amekuwa akitaka katika timu. Lakini unaweza ukamleta pia mtu akashindwa kukupa kile ambacho unakitaka. Of course nilimsikia Ali akiwa na makamo wa rais Arafati kwamba bado hawajamaliza na wanaamini kabla ya tarehe 15 amini watashusha vitu, na wengine wanataka kufanya pia maajabu makubwa. Watu wanataka kutambulisha Kariakoo pale, mitaa ya Kariakoo, wakodi na jengo kabisa. Sijajua rais ama makamu wa rais alikuwa anamaanisha nini, lakini kwangu mimi ukitazama Young Africans kiuhalisia kwa wachezaji ambao tayari 12 wapo, ukisema nani asogee, of course Makambo kiukweli ni moja ya mastriker bora sana, lakini timu inakuwa inakuvumilia kwa muda. Inafika muda inabidi sasa uvumilivu pungue, kwa sababu Yanga hahitaji sasa hivi kumvumilia mtu, bali mchezaji anahitajika kuonesha kitu kwa ajili ya kuitumikia Young Africans. Ukitazama Yanga baada ya kurejea ligi itakaporejea, amini mwezi wa pili itaanza michuano ya kimataifa, lakini pia Azam Sports Federation Cup itaanza mwishoni mwa mwezi huu Januari, I mean katika raundi inayofuata. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba inahitaji watu ambao tayari wanaingia kwenye mfumo na sio tena kubahatisha, kwa Sababu tumeona Makambo amekuwa akikabiliwa na injury, lakini pia amekuwa akipewa nafasi tofauti tofauti, lakini bado ameshindwa ku improve ama kuonesha kile ambacho mwalimu amekuwa akitamani kuonesha. Lakini nadhani kuna wachezaji ambao pia watarejea, kwa sababu tumeona kubaki kwa Lazarus Kambole na Yakuba, huenda mwalimu kuna kitu amekiona kwao na huenda akawaingiza kwenye kikosi. Lakini pia Gael Bigirimana, tetesi zimekuwa ni nyingi sana, lakini pia kile ambacho kinazungumzwa kwamba ni mmoja wa wachezaji ambao kuvunja mkataba wake imekuwa ni shida, kwa sababu mkataba wake mimi unaisha mpaka msimu huu utakapomalizika. Kwa hiyo unaona pia ni kipindi kigumu ambacho Young Africans pia wanapitia. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema kama Young Africans anatamani kufanya usajili, ni bora wakaangalia pia katika eneo la backline kuongeza beki mwingine zaidi ambaye atakuwa ana uwezo mkubwa wa kuja kuongeza nguvu katika wale ambao wapo, kwa sababu Yanga wana Dickson Job sawa, wana mtu kama yani Kibangala ambaye amekuwa na uwezo pia kucheza namba 6, lakini pia nimefurahi jana kumuona Lydia Ucho akiendelea kusalia maeneo ya Jangwani, kwa sababu ili uwe na timu bora ya muda mrefu kuhakikisha kwamba unabakisha dhana zako ambazo ni za kivita katika kikosi, ili kuepuka ile rotation ya kikosi ya mara kwa mara, kila msimu unakuwa unaongeza maingizo mapya.
Sawa, tumeona ukiachia usajili ambao Yanga wamefanya mpaka sasa hivi ni Mudathir Yahya, lakini wengine wote tunaona wakiongezewa mkataba. Wengi wameshtuka kumwona Mudathir Yahya ndani ya Yanga, wengine wanasema bwana hakustahili kuwepo Yanga.
No, Mudathir ni mchezaji mzuri. Kumbuka Mudathir amecheza na Abubakar Sure Boy ambaye walipitia matatizo wote wakiwa Azam, tunatambua akiwepo yeye na Aggrey Morris, Lisa Kalala Azam, lakini mwisho wa siku Young Africans nadhani mwalimu ndio mwenye jukumu la mwisho. Mimi siwezi kumjaji mchezaji direct, lakini wote tunamtambua Mudathir katika soka letu, ni mchezaji wa aina gani, amefanya kitu gani. Lakini kwa Yanga hii sasa hivi ukitazama, of course imekuwa imeimarika, na mwalimu anachokiangalia zaidi kwa sasa, mimi ambacho naweza nikakizungumzia ni kuwa na wachezaji ambao uwezo wao unawiana. Unapokuwa na mtu kama Mudathir, unaamini kwamba hata leo hii nikamkosa labda Shua ama nikamkosa mchezaji mwingine ambaye anacheza katika eneo lake, basi kuna mtu mwingine anaweza akaja kunipa kitu, hata kama asiponipa 100%, lakini naweza kupata zaidi ya 90%. Na hicho ndio kitu ambacho Young Africans wamefanikiwa msimu huu. Ukitazama kwenye upande wa winga wa kushoto, winga wa kulia, wana watu tofauti tofauti, unaye Morrison, unaye Jesus Moloko. Hata kupa kile ambacho anacho mwingine, lakini unajua nitakapomuelekeza kama atashindwa kulipa 100%, basi nadhani kwenye 90% ama 75 mpaka 80 anaweza akafanyaje, anaweza akaofa kwenye kikosi. Kwa hiyo kwa Mudathir of course ni mchezaji mzuri, ana experience kubwa, na jana wananchi wamemshuhudia kwa mara ya kwanza akiwa na KMKM dakika chache ambazo ameingia, lakini ameonesha of course ametoa pasi ambayo huenda ingekuwa imeandikwa pia katika historia yake ya maisha na Young Africans kwamba mechi yangu ya kwanza nikiwa Mapinduzi Cup na Yanga niliweza kutoa pasi ambayo huenda ilikuwa ni goli la pili ama lingezaa goli la pili, pasi ambayo pia Ambundo alishindwa kuitumia. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kujaji kwa sasa, kwa sababu mwalimu yeye ndo ameona na ameona kwenye timu yake atakapokuwa na Mudathir kuna kitu kitakuja kikafaa. Nikisema nimzungumzie in general, Mudathir ni mchezaji mzuri kwangu mimi na namheshimu kwa kile ambacho amekifanya kwa misimu kadhaa akiwa Azam FC, lakini pia kwenye timu ya taifa.